Na mtazamaji wa LIVY Online TV, Livysports, ambapo tunaendelea kukuletea mambo mbalimbali ambayo yanazidi katika anga za michezo. Livinus Stanislaus tuko pamoja kabisa, lakini pia nipo na mchambuzi wangu Kulwa Mwaijuru. Pamoja tunahakikisha kwamba tunakuletea habari za kimichezo. Kulwa, mambo yanaendaje?
Fresh kabisa, kwema.
Safi safi.
Muda mrefu kidogo eh.
Kidogo lakini najua tumerudi na tutapata kuwashibisha wapenzi wa Livysports na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa kabisa.
Sawa sawa. Na
Naam, weekend hii tunayo dabi pale ambapo ukiangalia Simba na Yanga pamoja na kwamba matokeo yalivyo na nafasi, ukiangalia nafasi ya Yanga na Simba pale unaona kabisa kwamba Yanga kidogo iko nyuma, lakini kwa mbinu ambazo anazo kocha wa Yanga na kocha wa Simba, unaona ni mbinu zipi ambazo zinaweza akafaulu, au ni kocha gani ambaye anaweza akafaulu kuweza kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi katika mchezo wa Jumapili?
Kimsingi kabisa mbinu ya kocha kushinda itategemeana pia na mpinzani kwa siku husika amekuja na mbinu gani. Unapozungumzia kwamba moja kwa moja tukianza kusema kwamba kwa sababu kocha wa Simba pengine anatumia mbinu fulani, basi na kocha wa Yanga anatumia mbinu hii hapa, basi pengine kwa maana kwamba watakapokutana Simba na Yanga upinzani ukawa pengine ukawa ni mkubwa zaidi kutokana na mbinu ya mtu husika. Mimi siamini katika hilo. Mimi ninachokiamini kabisa kwamba itategemea na kwamba mfano kocha wa Yanga ambaye kwa kiasi kubwa sana bado mimi sijaona formation yake sahihi kutokana na kwamba pengine watu walionao bado anaona ameshindwa kupata first 11 ambayo ile inatakikana, kwa maana kwamba ambayo pengine misimu miwili mitatu iliyopita mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa wamezoea. Ndio maana unaona kuna rotation kubwa ya kikosi, baadhi ya watu wakiwa kwa maana kwamba tuanze kuchukua mfano wa watu kama akina Faisal Salum Feitoto, kuna wakati alikuwa amepotea kabisa kwenye kikosi cha Yanga, lakini hivi karibuni bado amerudi. Hiyo inathibitisha kwamba namna gani ambavyo kocha ameshindwa kupata formation sahihi. Lakini pia vivyo hivyo kwa upande wa klabu ya Simba ambapo kiasi kubwa pia kuna naweza nikakuchukulia mfano Dilunga kwa mechi kadhaa hizi bado ameonekana bado akianzia benchi, bado inaonyesha namna gani pengine wote wawili, kwa maana kwamba kocha wa Simba na kocha wa Yanga wana struggle kupata nani mtu sahihi kwa ajili ya kuingia first 11. Unajua kumekuwa na kawaida ya makocha ili aweze kushinda, kwa maana kwamba wanasemaga winning team never change. Basi kwa upande wa Simba na Yanga kwa misimu ya msimu huu 2019 2020 bado sijaiona. Kwa hiyo kwa ujumla tu mimi naweza nikasema kwamba pengine kocha ambaye atashinda siku hiyo itategemeana na ameingiaje, lakini bado ubora wa vikosi kwa maana kwamba Simba na Yanga ukianza kuangalia kwa takwimu bado unaona Simba kwa kiasi kubwa sana kutokana na mwendelezo wa ligi wako vizuri sana, wakiwa mpaka sasa wakiwa wamepoteza mechi mbili pekee tu za ligi pamoja na sare kadhaa ambazo wamezipata. Pamoja na yote ni dabi, inakuwa ina tension kubwa sana. Tension hiyo inaanzia katika maandalizi kuanzia nje ya uwanja ambako baadhi ya watu mara nyingi wanaamini pia katika kamati za ufundi. Naweza nikakukumbusha misimu kadhaa ambayo imepita, misimu miwili iliyopita, Simba ambao walikuwa wamesajili kikosi kizuri sana kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza msimu wa 2017 2018, Simba walikuwa wapo katika kiwango bora sana, lakini ilipofika kwenye dabi watu wote hawakuamini na tukawa tumeshuhudia wote wakawa Simba na Yanga wakatoka sare, kitu ambacho watu hawakutegemea. Lakini hata msimu uliopita vivyo hivyo, kutokana na ubora wa kikosi cha Simba watu walikuwa wanategemea pengine Yanga apigwe 5, apigwe ngapi, lakini sivyo. Na hata hivi tu msimu huu hapa mzunguko wa kwanza tukashuhudia sare, wakati ubora wa kikosi cha Yanga na ubora wa kikosi cha Simba ni tofauti. Kwa ujumla sasa ni kwamba mfumo itategemea, kwa maana kwamba kushinda itategemeana na siku hiyo klabu zimeingiaje. Kama sasa hivi ambavyo Simba wanajiamini kama pengine wao wanastahili kwenda kuchukua ushindi siku hiyo, huwezi jua. Sasa hivi tukianza kuangalia ni kwamba pamoja na kikosi cha Yanga kutokuwa na wachezaji wale ambao unaona kweli ni talented, lakini bado anaanza kukopi mfumo wa kocha kidogo kidogo. Kwa hiyo naamini bado ugumu utakuwa ni mkubwa zaidi, na kikubwa zaidi ni kwamba upande wa kikosi cha Simba naona safu yao ya ulinzi ina sheki sana, yani kwa maana kwamba wana mapungufu mengi kuliko kawaida, kuanzia namba 5, namba 4, namba 3 pamoja na namba 2, kwa maana kwamba wale kwanza ma wingbacks huwa wanapanda afu wanasahau kurudi. Lakini nikikutajia mfano mtu kama Bernard Morrison, endapo kama atakuwa katika kiwango bora siku hiyo, basi upande wa kwa maana kwamba walinzi wa Simba sio ni mtu wa kumkaba, kwa maana Kapombe sio mtu wa design hiyo.
Bila shaka umeweza kuelezea vizuri kabisa, lakini Nini karata yako sasa kwa sekunde kadhaa hivi, karata yako unaitupa wapi labda kwa namna unavyoona mchezo utakavyokuwa?
Bado mimi naitabiri kuwa na sare, nikiangalia ubora wa timu zote mbili. Simba wako bora kuanzia eneo la kati kwenda mbele. Wakati Yanga nikiangalia kila sehemu kuna dosari, ila walau kuna wakati pindi kadi ya mdomo unaozidi kwenda ndani ya dakika 90 kuna wakati wa kikosi kwa ujumla kina gain momentum na kurudi kwenye mchezo na kujaribu kutafuta matokeo, pamoja na kwamba kipindi cha pili mara nyingi sana wana lose concentration kwenye mechi.
Naam. Mtazamaji wa LIVY Online TV, ndo kata yake hiyo, anasema inawezekana ikatokea sare nyingine. Ngoja tusubiri Jumapili hiyo kuanzia saa 11 ndani ya uwanja wa Mkapa.
Naam.
Kila kitu kitakuwa kiko wazi kabisa. Kwa hiyo tusubiri siku hiyo tuangalie mambo yatakuwaje. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
LIVY Online TV, the home of sports and exclusive interview.